Mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Leila Burhani Ngozi amewataka Wazanzibari kuepuka siasa zinazoweza kuibua chuki na kuvuruga mshikamano, huku akiwataka kudumisha mshikamano na umoja chini ya uongozi imara wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi. Tupate taarifa kamili.
Bi Leila ametoa wito huo wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kutokana na baadhi ya madai yanayodaiwa kutolewa na Bwana Ismail Jussa wa chama cha ACT Wazalendo ambayo yanadaiwa yanaweza kuleta mgawanyiko na umoja visiwani Zanzibar.
Upotoshaji wa tatu ni ukubwa wa serikali baada ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kufuatia mabadiliko ya mawaziri na pia kuteua manaibu wa waziri. Labda Mheshimiwa Jussa amesahau hawa walioteuliwa wote walikuwa tayari ni wawakilishi halali, kwa hiyo walikuwa kwenye mishahara mizuri tu. Sasa hizo gharama alizozitaja na haifiki hata theluthi yake. Lakini suala la msingi la kujiuliza, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ndio rais wa kwanza baada ya uchaguzi kuteua mawaziri bila manaibu mawaziri kwa muda wa mwaka mzima, lakini baada ya kuona ufanisi wa kazi hauko vizuri katika baadhi ya wizara, akaona kuendelea mwaka wake wa pili ili kupata matokeo yanayotarajiwa kwa wasaidizi wake, basi ateue manaibu kwa baadhi ya wizara.
Aidha, Bi Leila amesema serikali ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi iko wazi katika utendaji wake na iko tayari kupokea maoni au changamoto zozote zinapojitokeza na kuzipatia ufumbuzi.
Wazanzibari wote wanatambua Mheshimiwa Rais wetu milango yake iko wazi wakati wote kusikiliza maoni na hoja mbalimbali, ndio msingi wa mafanikio ya serikali ya awamu ya 8. Wacha tujenge nchi ya umoja na maelewano.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.